Matatu niliopewa na wazazi wangu bila kushirikishwa. Naitwa Halidi Rashidi Hamza. Nilikuwa katibu wa Chadema wilaya Tanga. Nimeishi Chadema miaka 30. Sasa leo nimekuja Meru, nataka tusikilizane kidogo. Bado Chadema wameendelea kufanya makosa yale yale. Chama juzi wamemkabidhi mwenda wazimu Lissu. Na haya watu wa Meru, watu wa Arusha, sio maneno yangu. Haya ni maneno ya wanachadema wenyewe. Walisema Lissu hafai kukiongoza chama hichi. Wengine wakasema Mbowe hafai kukiongoza chama hichi. Sasa wakati mwingine unapata shida na Chadema, hawa ndio wazimu nini? Si ndio wao waliopita na Lissu 2020 wakatuambia mchagueni wa rais. Leo anataka wenyekiti kule ndani, wakamwambia mwenda wazimu. Sasa ndugu zangu wa Meru, Chadema imekufa. Lissu juzi amepata wenyekiti wa Chadema Taifa. Shemeji yake Heche naye makamu mwenyekiti. Nyie mnajua. Na bwana mkubwa baada ya kushindwa uchaguzi amenuna Freeman Mbowe. Maana yake ni nini? Maana yake CCM imeendelea kuwa chama kikubwa katika taifa hili na nje ya taifa hili. Sasa watu wa Arusha nyinyi mna muhuni mmoja Lema. Na leo Meru mpelekeni salamu Lema. Mwambieni aache siasa za ushamba Arusha. Na kwa taarifa yenu watu wa Arusha, watu wa Meru, mjumbe wa kamati kuu ndo mlezi wa mkoa wa Arusha. Lema tunamalizana naye mchana kweupe. Yaani Lema ni demu kama mademu wengine, mwoga. Alitokea mwanamume mmoja John Pombe Magufuli akamfinya kidogo akahama nchi. Nye watu wa Meru, watu wa Arusha mlibakia kwenye nchi yenu. Yeye huyo alihama nchi hii, sio demu huyo. Ndugu zangu wa Arusha, ndugu zangu wa Meru, tumekuja sisi tuliokuwepo upinzani kuwaambia miaka 48 ya CCM chini ya utawala wa Daktari Samia Suluhu Hassan, nchi imekuwa na amani na utulivu katika taifa hili.
Asante Alidi. Takbir.
Amesema Baramani, tulipokuwa kule tulikuwa tunasema shule hazijengwi. Mwanamama shupavu jasiri kutoka Zanzibar, Samia Suluhu Hassan amejenga madarasa shule za msingi nchi nzima. Kipindi kile tulisema shule za sekondari hazitoshi. Daktari Samia Suluhu Hassan ametengeneza shule za msingi na sekondari nchi nzima. Tulizungumza vituo vya afya, tulizungumza zahanati, tulizungumza barabara, tulizungumza umeme, tulizungumza maji, tulizungumza ajira. Daktari Samia Suluhu Hassan ametuonyesha kwa vitendo wa Tanzania.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka. Msomi News.